Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na shemeji yake mume wa Diva.
Yep.
Naona huyu pia Juma Lokole amuelewi shemeji yetu.
Shemeji mzee wa ndele. Atafanyaje sasa yani? Sasa ndo Diva kashapenda mfanyakazi mwenzake. Kashapenda pale na Diva anamsifia. Sifa Diva hakuna mwanaume anasema yani anakuwa anajisikia amani na raha kila anapomuona mwanaume wake. Na anasema kwamba nashukuru sana umeweza sasa hivi kuniletea wakwe wazuri ambao wananifundisha kupika. Nikasema si Diva sasa paka kupika ulikuwa umeamua mwanaume ameamua kuletea ndugu wa kuweza kufundisha kupika. Kwamba hiki kinapikwa hivi, kinapikwa hivi, kumbe Diva ilikuwa ni kweli hajui kupika eh? Yaani kweli mpaka unaletea watu umeoa mwanamke afu unatafuta ndugu zangu naanza kufundisha kupika. Hapo siwezi. Tunaachana.
Ila mimi pia nilikuwa najiulizaje kama jamaa huyu ni mtu wa visomo. Maanake kama watu wanavyosema kwamba labda alimpiga kitu kidogo. Labda huyu jamaa aliona Diva anavyojigamba mtandaoni akasema huyu ngoja sasa nimchukue alafu nimchukue bure.
Hata Yesu ndio anasema kwamba kipindi kile anafanya mimi napenda hela, mimi siwezi. Akamwambia Diva, Diva, hujapata mapenzi. Diva hujapata mapenzi. Naumia sana wanaume ambao ushakuwa nao. Kwa nini? Kuna vitu ambao hawajakupa, hawajawahi kukupatia. Anakuambia kuna jamaa anakuambia kwenye mwili wa binadamu mwanamke kuna sehemu, kuna maembe, kuna mananasi ya kunyonya, kuna nini? Yani anaanza kuelezea kuna nini ya kufyonza, kuna nini. Diva akachanganyikiwa akasema sasa hapa ndo penyewe sasa. Mbona kama vile una mwili mwingi, kuna krimati ya kufanya, yani kuna vitu vingi vya akaanza kutaja mwili wa binadamu amegawa katika matunda na mboga mboga. Kwa kuna nini ni nini ya kunini, kwa mara pua mara nini, kwa sababu hiki ni pua. Yani pua kazi yake ni hiki. Yani anakuambia kila sehemu ya mwili wa binadamu una kazi kwa mwanamke. Diva hujapata mtu. Kwa hiyo yeye sasa ni ile Diva sasa, hao jamaa huyo atakuwa ni tofauti na watu wengine ambao kukutana nao, kwa sababu mtu akwambia kwamba siku na nini nini nini. Kwa hiyo akasema, hao ni kweli jamaa inaonekana labda nije nijaribu nione kama labda atakuwa tofauti, tunaweza tukaongea kitu. Sasa akajikuta kweli kashikaji akasema wewe ngoja nikuonyeshe. Akamfanyia ufundi wa hatari kweli. Diva akasema kwamba hapana, siachi nafasi, wewe ndo mwanaume.
Huyu hapa akaja Juma Lokole akaja akaposti video hapa ambayo tumetoka kwa postia, tuiangalie tena hapo. Alafu Juma Lokole akaja akasema shemeji kwenye majukumu yake ya kikazi kusaidia jamii.
Yeah. Hapo manake unajua huyo ni mtu mkubwa sana. Ndio maana watambulika mpaka serikalini, ukiwa na kibali, wewe utakuwa na kibali. Watambulika serikalini kama watoa tiba mbadala. Ndio maana hata kipindi cha Uviko imetaradadi, waliweza kuitwa ambao wanajua utaalamu wa kutumia madawa ya asili watu kuweza kutibu. Wakawa wanajaribishia vitu kama vile. Umeona, kwa hiyo ni watu ambao wanasaidia jamii. Ndio maana hata Juma Lokole amesema kwamba kwenye majukumu yake ya kusaidia jamii. Kuna watu wana shida, ndio maana mtu ameenda kwake kwamba mimi na tatizo linanisumbua, kuna kitu kiko kimenikaa kifuani, kuna kitu kimenibana kwenye shingo. Anasema sasa tatizo ni dogo sana. Na watu mtu anapona anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo na pia hizi dawa hizi hata kwenye maandiko yapo, kuna baadhi ya vitabu vinaelezea maandiko kwamba madawa yapo haya vitu kama vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia aliwapa watu kujua dawa kwamba hiki nikiugua kifua nitumie mchanganye majani ya mparachichi, nichimbe na mizizi ya mwembe, nikinywa kifua kinafunguka, maisha yanaenda. Jamani sio dawa, lakini mimi nimetolea mfano. Msimu kaanza mkachimba kifua kinanibana, nisikia sehemu mchanganya mizizi ya mwembe na mparachichi majani unapona. Sio dawa hiyo, unaweza ukakumbe ni ya kuwa mwehu ukachanganyikiwa ukasema mimi jamani nilimsikia anaongea.
Kwa sababu kwamba ogopa watu wa namna hii wanaweza kukupenda, ukiwakatalia unatupiwa jini mahaba, utakataliwa wewe mpaka ukome. Unajikuta unaanza kumpenda wewe, au wakiona una nyota ya mafanikio Wanatengeneza urafiki na wewe. Anasema kumbe wanakuwa kwamba kumbe unakuwa chuma ulete wao.
Okay. Kwamba wakisha kuona una nyota kali labda maisha, unakuwa rafiki yao. Alafu wenyewe wanakuwa wanakutumia wewe, wenyewe wanakuwa wanapata chochote.
Kama chuma ulete.
Au umemkataa unakutupia jini, huyu hutopata mpenzi wowote, unakuwa unakataliwa tu.
Unakutupia jini.
Alafu unajikuta unampenda yule mshikaji. Sasa hizo dawa mwanangu nashindwa kuchukua watoto wazuri. Kwani yani mimi kwa kabisa mimi na utaalamu huo. Namuona kabisa Rihanna na pesa, kwani namtupia jini? Yani mimi ni waganga.
Unavuka boda.
Mimi naenda kule kule, nasema nitafuta tu nauli ya kwenda Marekani. Nikishafika tu Marekani,
Narudi na Liana.
narudi na Rihanna. Mimi nawaambia.
Kwa sababu kwanza na uhakika nikifika kule hata kama sina hela.
Si ni uhakika. Mahela si ipo. Yaani sasa kule yani dawa zipo lakini unashinda. Yaani unashindwa kumchukua Zari huyu hapa anajitaka Tanzania. Kama uchawi wa utumwi sasa hawezi kutumwa. Hauvuki sio wanasemaga bali wala si nini nini. Mimi namsubiri Zari amekuja kwa Mondi namtupia jina na anipenda na kwa ananipa hela. Kwani shilingi ngapi? Maana dawa zinafeli wapi? Au dawa zina mipaka. Unajua nakaga nawaza hizi dawa na hizi zina mipaka hizi. Yaani dawa zenyewe kuna sehemu zinafeli. Zinafeli kabisa, nasema hapa dawa haifanyi kazi, hapa haifanyi kazi. Masuala kwenda wanasema hela haichukuliwi na mchawi, unaona sasa dawa zimefeli na zenyewe. Yaani kwamba pesa zipo ndani, si mtu akachukua, hawezi akachukua mchawi.
Labda aje man to man.
Labda mantumani achukue tu hivi aibe, lakini kuchukua hela hapo hivi sasa ndio ujue dawa zenyewe zinafeli.
Ameingia kwa kipaa.
Labda tu yani ile
Azinasikiaga kwamba ni marufuku kuchukua chochote ndani, hata mwiko.
ila si wanakulaga mno, unakuta nyama zimeliwa ni.
Yani fanya hivyo, yani cheza na kila kitu.
Sasa ndio dawa zimefeli hapo na wenyewe walishindwa au mpaka sasa kwenye utafiti tufanyeje hizo tutoke na begi.
Unaona hata kama manyama unakula una mle mle.
Unaacha mle, unaacha mifupa watu ni. Tayari sana. Na labda wenyewe wanafanya utafiti mpaka mwisho wa siku watakuja kugundue kutoka na hela. Shangaa matajiri wanaanza kuwa matajiri sasa hivi. Wanasema, huyu maskini anashusha mjengo hatari. Kumbe kameshapata mchongo wa kutoka na hela kwenye nyumba za watu. Na watu watafilisika sana, wengi mno matajiri hawa. Ametoa hela benki kisha na ujenzi, kanachota zote kanaondoka nazo nyumbani, kaenda unazukalia hapo kachanganyikiwa, utapiga mke wako umeiba hela umetuma kwenu, kumbe maskini hamna, kuna muanga ameingia kuchukua begi.
Kwa sababu kwanza Kenya kakiingia manake chumba kile chote sikanaweza kakakiona tu kwa dakika moja eti kila kona.
Kila kitu yani hadi chini ya ardhi yani kanabeba afu kanaondoka zake. Hatari.
Yasa kwamba Diva the Boss, da I say, yani Diva the Boss mbwembwe zote zile mineno kibao kushauri watu kinoma, eti kaolewa na mganga wa kienyeji kweli, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Lakini ndio hivyo, sikia mtu na mtu wake sahihi. Unajua kwenye mahusiano pia sio vizuri kumkosoa mwenzako na kwamba umeolewa na nani, umeolewa na nani, umeolewa na nani, umeona? Kwa kila mtu ana nafasi yake, yeye kampenda yule, fresh wamependana. Maisha mengine acha endelee. Haina haja kwanza kumcheka Diva, si ni nini. Mahusiano haga haingiliwi by the way.
Kwa sababu kwamba shemeji wateja wake kina mama tu. Ya alafu waga wengi.
Wadada wengi yani sehemu zozote ambapo wanatoa huduma makanisani,
Yaani makanisani, mahospitalini,
kule silipa wote.
makanisani, kwa waganga.
Wanawake unakuta wengi. Wengi sana. Yaani unakuta wanawake ndio wako hivi kimbele mbele yani asubuhi tu twende shoga yangu, asubuhi tu nipitie asubuhi twende. Yani tu mwanaume ni mzime. Hivyo yani wanawake ndio wengi sana. Sisi tuko busy na maisha.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.